Mashabiki wa klabu ya Simba ni kama hawajamalizana na uongozi wao, ikiwa ni mara baada tu ya kuwa wametoka sare ya bao 2-2 na klabu ya Esperance ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na baada ya kuwa wamemzonga Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu yao, sasa wamehamia kwa Ahmed Ali na kumfuata katika posti zake, na wao wakiendelea kucomment, wengine ni kama wakipuuza hivi kile ambacho wamekuwa kikiandika. Sasa kuna mmoja ambaye ameandika kuhusiana na safari ambayo wanaifanya klabu ya Simba kuelekea Angola kuna kucheza na klabu ya Petro de Luanda. Yeye ameandika, safari ya kuelekea Angola imeanza pamoja na matumaini yetu kuwa finyu kuelekea robo fainali, lakini mchezo dhidi ya Petro ni muhimu sana kwetu kupata matokeo chanya kwa heshima ya mnyama. Sasa hicho amekiandika Ahmed Ali, lakini kuna mashabiki ambao wamemfuata hapa hapa katika sehemu ya comment katika posti hii. Mmoja ameandika, matokeo chanya ya nini sasa? Akaweka emoji za kucheka. Nyie tukubalini tu, tunaenda kukamilisha ratiba jamani. Akawa ameishia hapo. Mwingine amekuja akauliza hapa, ulikuwepo wapi ile siku ya Mangungu? Mwingine akaja kuandika kuwa kuchezea nauli huko. Naona pia kukawa kuna mchanganyiko na mashabiki wengine, huenda pengine wakawa ni wa Yanga ama wa timu nyingine, nao pia wakiendelea kukosoa kile ambacho kimeandikwa na Ahmed Ali. Kuna mwingine anasema, asemaji sema tu tunaenda kukamilisha ratiba, hayo mengine achana nayo. Mwingine akaja kusema kwamba ila hawa wachezaji wetu wanatakiwa waelekezwe kwa fimbo, sema wanazagamua sana, wanapata mkosi tu, na wewe kagoma umegoma eti. Huyo mwingine ameandika hiyo comment. Sasa kiukweli ziko nyingi mno ambazo nyingi zinaonyesha kama kupinga ama kupuuza kile ambacho amekiandika Ahmed Ali, wakati yeye akisisitiza kwamba wanapaswa, pamoja na kwamba nafasi ni finyu, lakini wanapaswa kuweka heshima, yani kucheza kwa nguvu zote, angalau wasifungwe katika michezo ambayo imebaki katika klabu bingwa bara la Afrika. Wamebakisha mechi mbili tu. Tunafahamu kwamba hadi sasa Simba wako mkiani wakiwa na pointi moja peke yake. Unaweza ukatizama msimamo huo.